Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ninataka kuchukua hii nafasi kuwasalimia nyote nyote mahali ambapo mlipo. Kwa majina yangu ninaitwa Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Christian Foundation Fellowship Wiyumiririe, na ninashukuru sana kwa vile mmekuwa mkinitia nguvu. Ninapata nguvu ya kuendelea kulinena hili neno la Bwana, na kama vile ambavyo nilikuambia, ukitaka mafundisho yote ambayo huwa ninafundisha kanisani na yale huwa ninafundisha kila siku, unaweza ingia kwenye page ya CFF Christian Foundation Fellowship, CFF Church Official page ya Facebook, na utatukuta hapo. Na pia unaweza kuingia YouTube, na YouTube unaweza ingia kwa CFF Wiyumiririe Church Official, na ukifika hapo unaweza kusubscribe, unaweza kulike na unaweza kushare, na utakuwa umesupport kazi yetu katika jina la Yesu. Kwa hivyo siku ya leo ninataka kuongea juu ya the seed of the evil one, mbegu ya yule muovu. Na ninataka nikwambie ya kwamba unaweza amua kuwa mbegu ya Mungu au uwe mbegu ya yule muovu. You can either be the seed of God or the seed of the evil one. Na kwa hivyo siku ya leo ninataka niongee juu ya mbegu ya yule muovu. Mbegu ni wewe na mimi, na tunaweza kuwa sisi ni mbegu za Mungu, mbegu ya Mungu au ni mbegu ya yule muovu. Bible inasema in the book of Matthew chapter 13 and verses 24, Bible inasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Mbegu njema ndio watu ambao wanaitwa mbegu za Mungu. Kuna watu wanaitwa mbegu za Mungu, na mbegu za Mungu ni wale ambao ni watu wa maana sana kila mahali, watu very important kila mahali, maana ni mbegu za Mungu. Huwa wanawabadilisha watu positively. They change people positively. Kwa hivyo Yesu akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Kwa hivyo mbegu za Mungu ndizo huwa zinaitwa na spiritual language ngano, ndio zinafananishwa na ngano. Na ngano mnajua ya kwamba ni msaada sana, maana hapo ndipo huwa tunatoa mkate. Ni kitu ambacho kinaweza saidia watu. Kwa hivyo ukiwa mbegu nzuri, ukiwa mbegu ya Mungu, unakuwa kama ngano. Watu wakikutana na wewe wanapata afya, Wanakuwa na afya, afya ya kiroho, wanaonekana ni wazuri, wale ambao wana interact na wewe, maana wewe ni ngano. Lakini Bible inasema ya kwamba watu walipolala, yule muovu akaja akapanda magugu pia katikati ya ngano. Mimi nataka niwaambie ya kwamba kujisikia kila mahali ni jambo la maana sana. Kujisikia kanisani ni jambo la maana sana, na huwa tunajisikia kwa njia ya kuomba. Tusipojisikia kanisani, tutaona watu wengine wakiingia kanisani, sisi tunapiga makofi tu ya kwamba watu wamejoin, wengine wamekuja kanisani, lakini kumbe ni mbegu za yule muovu. Wamekuja lakini ni mbegu za yule muovu. Na with the time wakikaakaa, ndio utakuta ya kwamba hawakuwa mbegu za Mungu, walikuwa mbegu za yule muovu. Maana wataanza kuharibu hizo mbegu zingine ambazo ziko huko. Wataanza kuharibu mbegu za Mungu ambazo ziko huko. Kwa hivyo unaweza kujipima aje kama wewe ni mbegu ya Mungu au ni mbegu ya yule muovu? Wale watu ambao una interact na wao ni kuharibika huwa wanaharibika au wanakuwa wazuri? Wanampenda Mungu zaidi au wanaenda mbali na Mungu? Ukiona ya kwamba ukiinteract na mtu anaharibika, haufai kuambiwa ya kwamba wewe ni mbegu ya nani. Mtu huwa anajipima kama ni mbegu ya Mungu na wale watu ambao wamemzunguka. Wale watu ambao wamemzunguka wako aje? Biblia inasema ya kwamba watu walipolala, watu wakikosa kuomba kanisani, watu wakikosa kuomba kanisani, mbegu za shetani zitainuka nyingi sana. Mbegu za yule muovu zitainuka nyingi sana kwenye nyumba ya Mungu, kwenye kanisa la Bwana, kila mahali mbegu za shetani huwa zinainuka. Hata kwa ulimwengu watu wakikosa kuomba, hata kwenye nchi kama hii ya Kenya, watu wakikosa kuomba na kujisikia, mbegu za yule muovu huwa zinainuka sana. Mbegũ cia ũrĩa mũũru ciarahũkaga kwarahũka. Andũ mangĩaga kwĩigua na andũ mangĩaga kũhoya, mbegũ cia ũrĩa mũũru no nginya ciarahũke. Na andũ mangĩhoya, mbegũ cia Ngai rĩu nĩcio ikoragwo ciĩ nyingĩ. Na nĩ mũrona bũrũri ũyũ wa Kenya, mbegũ iria iraingĩrĩrwo na mbegũ iria cirathiĩ ininĩtwo ĩmwe ĩmwe nĩ mbegũ cia Ngai. No mũini wa rwĩmbo nĩ angenagia tondũ arainire arauga mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ riũa, mbeũ ya Ngai ĩtũragio nĩ Ngai, mbegũ ya Ngai ĩtũragio nĩ Ngai. Ũguo mbegũ cia Ngai itingĩhuka, ona ciageria kũhukio, mbegũ cia Ngai itingĩhuka. Ũguo andũ maga kwĩigua thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa kanitha, ũrĩa mũũru nĩokaga akahanda mbegũ ciake. Na mbegu za yule muovu zimepandwa sana hata kwenye hii nchi yetu ya Kenya. Mbegu za yule muovu ni dhahiri, na hizo ndizo ziko na vita sana na mbegu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo zote huwa zinapandwa, zinakuwa dhahiri sana, zinatokea watu wakilala. Na ndio huu mwezi wa maombi ninawaambia ya kwamba tuendelee kuomba sana, ili mbegu za yule muovu zisiwe nyingi sana, ili mbegu za yule muovu zisituweze, zisiweze kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema ya kwamba baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Kwa hivyo mbegu za yule muovu huwa zinaonekana, zinatokea wakati tu mbegu nzuri zimeanza kuzaa. Na ni vizuri ujue hivyo kama wewe ni mbegu za Mungu, ya kwamba mbegu za shetani zikiona ya kwamba umeanza kuzaa, ndio huwa zinajidhihirisha hata kwenye maisha yako. Mbegu za shetani zikiona ya kwamba umeanza kuzaa, hapo ndipo huwa zinajitokeza. Magugu yalionekana lini? Wakati majani ya ngano yalimea ati na yakaanza kuzaa. Na kuzaa ni kusema nini? Wakati sasa umeanza kuwa productive kanisani, wakati sasa umeanza kuwa msaada mkubwa kwenye nyumba ya Mungu, hapo ndipo sasa magugu yanajitokeza kwako. Hapo ndipo magugu huwa yanainuka kushindana na wewe. Hapo ndipo mbegu za yule muovu zinainuka kushindana na wewe. Unapoinuka utoe mazao. Na unajua kuwa productive ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba unafanya jambo ambalo liko na impact kwenye nyumba ya Mungu. Hapo ndipo mbegu za yule muovu huwa zinainuka zianze kushindana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bible imesema ya kwamba baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Verse 27, Bible inaendelea kusema watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wake wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Biblia inasema ya kwamba watumwa wake walipoona hivyo ya kwamba ngano imemea na imezaa, imeanza kuzaa na magugu yamekuwa dhahiri, mbegu za yule mwovu zimekuwa dhahiri, wakaanza kusema ya kwamba wakaanza kusema wakumwambia mwenye shamba, si ulipanda mbegu njema? Tuliona ulipanda mbegu njema kwenye shamba lako, kwenye konde lako. Hizi mbegu mbaya zimetoka wapi? Hizi mbegu mbaya zimetoka wapi? Mbegu za yule mwovu zimetoka wapi? Mwenye shamba akamwambia ya kwamba adui ndiye alifanya hivyo. Adui ndiye alifanya hivyo. Adui wangu ndiye alifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri tujue ya kwamba ufalme wa Mungu uko na adui. Ufalme wa Mungu uko na adui ambaye huwa anapanda mbegu zake mbaya katikati ya mbegu za Mungu, na amependa sana sana kupanda mbegu zake mbaya katikati ya mbegu za Mungu. Adui wa ufalme wa Mungu, adui wa kanisa, adui wa kila mahali, ndiye anakuwa anapanda mbegu zake kila mahali. Akasema ya kwamba adui ndiye alifanya hivi. Hawa watumwa wake wakasema ya kwamba si uturuhusu basi twende tung'oe hizo mbegu mbaya ili tuashe ngano, ili tuashe ngano ikuwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 29, Bible inasema ya kwamba mstari wa 29 akasema akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Verse 29 akasema, la, musije mukakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Kwa hivyo mwenye shamba akasema ya kwamba msing'oe magugu, maana munaweza enda kung'oa magugu mukute ya kwamba mmeng'oa hata ngano. Mkiondoa magugu mkute ya kwamba mmeng'oa hata ngano. Na hivyo ndivyo inakuwa, hivyo ndivyo inakuwa kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Tukianza kuattack mbegu za shetani, mbegu za yule muovu, tukianza kuziattack ndani ya nyumba ya Mungu, tunaweza haribu hata zile mbegu nzuri, mbegu nzuri za Mungu. Tukianza kung'oa zile mbegu ambazo ni dhahiri kabisa, hata tunaona na kila mtu anaona hii ni mbegu ya yule muovu. Mimi nataka niwaambie kwamba hiyo haitengenezi kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, nikakuharibu kuwa inaharibu. Maana hata hiyo mbegu ya yule muovu, kuna wale watu ambao ni ngano, lakini hawajafunguka macho waone ya kwamba hii ni mbegu ya yule muovu. Na kwa hivyo uking'oa hii mbegu ya yule muovu, utang'oa hata ngano pamoja nayo. Ni kama vile watu huwa wanabebana, andũ mathiaga makururanĩtie makuanĩte, ũgĩkonya ũmwe agakua arĩa angĩ. Uking'oa mbegu mbaya inatoka na mbegu nzuri kadhaa, mbegu nzuri ambayo inaitwa ngano. Kwa hivyo mwenye shamba, kwa sababu alikuwa anahurumia ngano, akasema ya kwamba musing'oe, musifanye hiyo kazi ya kung'oa. Akasema verse 30, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafuke matita matita, mukayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Mwenye shamba akawaambia ya kwamba tugoje tu wakati wa mavuno. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba musishangazwe sana, musiwe na shida kwa sababu ya wale watu ambao huwa wanajitoa kabisa na wanaonekana ya kwamba ni mbegu za yule muovu. Wakati wa mavuno si unakuja, wakati wa mavuno si utafika tu. Bwana Yesu anarudi tu, mwenye kanisa anarudi tu. Mtu afanye ile kazi anafanya, kama ni kuharibu aharibu. Yule anatengeneza kanisa atengeneze, yule ambaye anamaliza watu amalize. Mwenye mavuno anakuja, na Bible inasema ya kwamba atatuma wavunao. Wavunao ni malaika. Kuna wakati wale ambao wanaitwa wale wavunao watatumwa kwenye shamba lake, watatumwa kwenye konde lake, na watayakusanya magugu matita matita wayachome, na ngano iwekwe kwenye ghala la Mungu. Ngano iwekwe kwenye ghala la Mungu. Lakini tukiwa duniani tunaweza kosa kuwashukulia watu mahatua sana, wale ambao wanaonekana kabisa ni dhahiri ni mbegu ya yule muovu. Mstari wa 36 Bible inasema, kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, Tutafsirie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Kwa hivyo ni Yesu, ni Mungu azipandaye zile mbegu njema. Bible inaendelea kusema yule adui aliyepanda mbegu mbaya ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu ya kusanyavyo yakachomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika wake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maovu. Verse 42, na kuwatuma katika tanuru ya moto, ndiko kutakako kuwa na kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Kwa hivyo Yesu akawatafsiria huo mfano, akawaambia ya kwamba ngano ni mbegu za Mungu na mwenye kupanda ni Yesu, ni Mungu, na zile mbegu mbaya ni wana wa giza ambao huwa wanapandwa na Ibilisi, na wavunao ni malaika, na konde ni ulimwengu, shamba ni ulimwengu. Akasema ya kwamba siku itafika, mwisho wa dunia utafika, na wenye kuvuna watavuna, na wale ambao ni mbegu za Mungu watakusanywa wawekwe kwenye ghala la Mungu, na wale ambao ni magugu watakusanywa wawekwe motoni. Huko ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kwa hivyo ni vizuri ujiulize, je, mimi ni mbegu ya Mungu au ni mbegu ya yule muovu? Na mbegu za yule muovu ndizo huwa zinasumbua kanisa. Ikiingia mahali, badala ya kuwe kuzuri, kunaharibika. Maana ni lazima aharibu watu, ni lazima aharibu kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Jiangalie, usiwe mbegu ya yule muovu, kuwa mbegu ya Mungu. Bwana akubariki sana. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship. God bless.